Bwana Yesu awabariki sana. Na naomba tuende kwenye maandiko moja kwa moja. Twende tufungue kitabu cha Waefeso, Waefeso mlango wa kwanza. Waefeso mlango wa kwanza. Tutasoma mistari michache, mstari wa 3 mpaka wa 10. Maandiko mengine tutasoma baadaye, lakini kabla hatukusoma maandiko hayo, hebu tumuombe Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliye hai milele na milele, Mungu wa miungu na mfalme wa wafalme, tuko mbele zako Mungu wa mbinguni tusiostahili, lakini umetustahilisha wewe. Tunaomba basi kibali wakati tunapoliendea neno lako, wewe ukawa msemaji mbele ya watoto wako, ukawa msikiaji ndani yao Bwana, ukatupe neema ya kuogelea katika roho mmoja, pale ambapo kungelikuwa kuna dhambi yoyote ambayo haikutubiwa, ambayo ingelifanya uwepo wako usishuke mahali hapa Bwana. Tunaomba Mungu uliye mtakatifu ukaifunike hiyo kwa damu ile iliyomwagika pale Kalvari, na kupitia kwa damu hiyo ukafanyike baraka katika kusanyiko hili. Ninaomba Mungu uliye mtakatifu, Roho wako akapate kutawala yote atakayoendelea mahali hapa, ukawe jibu la kila swali. Mungu uliye mtakatifu, ukawe utoshelevu wa kila nafsi yenye njaa na kiu ya haki. Ninaomba Mungu uliye mtakatifu haya katika jina lako Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliokusudia katika yeye huyo. Yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Bwana Yesu aongeze baraka katika kusoma kwa neno lake. Tunaweza tukaketi wapendwa. Sasa ninaomba tu unipe masikio yako, na pale ambapo utaona ni sawa kuitikia amina ufanye hivyo. Tuwe huru tu, tuwe katika ibada ambayo ni huru, maana naamini tunaabudu katika uhuru wote. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukiona pa kunyosha mkono unyoshe, lakini ujue kwamba ninazungumza na wewe na sio na mtu wa jirani yako, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe mwenyewe uhusike. Na ninataka kuzungumzia juu ya somo dogo tu la utimilifu wa wakati, the fullness of time. Nataka kuzungumzia juu ya utimilifu wa wakati, lakini wakati huo huo tutapitia baadhi ya mambo machache mengine, lakini yote yatakuwa yakilenga hapo juu ya swala la utimilifu wa wakati. Na tunapozungumzia juu ya wakati, tunajua kabisa kwamba Mungu ni Mungu ambaye ni wa milele. Mungu yeye hana mwanzo wala hana mwisho, na hakuwahi kuwa na mwanzo wala mwisho. Ni Mungu wa tangu milele mpaka milele. Na kama Mungu alikuwa ni wa milele, ni wa milele na milele, bado anadumu hivyo. Na sisi kama ni wa Mungu pia, ni lazima na sisi tuwe ni wa milele. Lakini Mungu katika hali yake hiyo ya kuwa wa milele, alitenga kipindi cha wakati. Aliumba wakati. Alipoumba wakati, akaweka wakati, ikimaanisha kwamba sisi ameturuhusu tutoke katika umilele, tuje katika kipindi cha wakati, alafu turudi tena kwenye umilele. Nafikiri tunakwenda sawa sawa, tunaanza vizuri. Sasa katika hali hiyo ya kwamba Mungu ni wa milele, Kuna taratibu ambazo aliziweka yeye na ameruhusu kipindi cha wakati kiwepo, na hiki kipindi cha wakati sio kwamba kimekuwepo kwa bahati mbaya au kimekuwepo tu hivi hivi. Aliwafanya kipindi cha wakati kiwepo ili yeye mwenyewe ajidhihirishie sifa ambazo zilikuweko ndani yake tangu milele na milele. Tangu milele yeye alikuwa ni Mwokozi, kwa hiyo kungelipaswa wa kuwepo wa kupotea ili aokoe. Tangu milele yeye alikuwa ni mponyaji, kwa hiyo magonjwa yalipaswa yawepo ili yaponye. Tangu milele alikuwa ni mfariji wa ajabu, kwa hiyo ilipaswa majonzi na huzuni zije ili yafariji. Kwa hiyo Mungu alikuwa ni wa milele. Sasa hiki kipindi cha wakati ambacho ni kifupi, kwa sababu hiki kipindi ambacho tunakizungumzia juu ya wakati, kila mmoja na wakati wake maalum wa kuwepo hapa duniani. Ungeliweza ukakaa ile miaka sijui 70, 80, wengine wanakwenda 100, lakini ukijaribu kuangalia katika umilele ni kama tone kwenye bahari. Ni kitu ambacho hakiwezi kikahesabika, ni kidogo sana, lakini Mungu anakidhamini sana, na ndio maana ameruhusu kwamba tupite kwenye kipindi cha wakati ili tumrudishie yeye ushuhuda, tumrudishie yeye matunda, tumrudishie yeye sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Mungu akatuweka katika kipindi hiki cha wakati kwa ajili ya kusudi lake ambalo yeye mwenyewe ameliweka. Na nataka tuangalie mambo machache tu tukiendelea kuangalia juu ya swala la wakati, kwa sababu wewe utadaiwa kulingana na wakati uliopewa na jinsi unavyotumia wakati ambao umepewa, kwa sababu wewe hauko tu hapa duniani kwa umilele. Umilele tunaozungumzia sio wa kuwepo hapa duniani, hapa sio kwetu. Hapa sisi ni wageni na wapitaji. Tulitoka kwenye umilele tunarudi kwenye umilele. Tulitoka kwa Mungu tunarudi kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tulikuwa na Mungu tangu milele. Kama haukuwa na Mungu tangu milele, hauwezi ukawa naye tena. Unajua sisemi hivi kwa kubahatisha, ni neno la Mungu ambalo tumelisoma hapa kwamba Mungu ametuweka yeye kwa kusudi lake. Yaani sisi Mungu anabahati, yani Mungu habahatishi. Mungu habahatishi kufanya mambo. Mimi kwako naweza nikawa mgeni na wewe unaweza ukawa mgeni kwangu, lakini sio mbele za Mungu. Mungu anakufahamu kuliko wewe unavyojifahamu. Mungu anakufahamu zaidi ya kukufahamu jina. Mungu anakufahamu zaidi ambavyo wewe unajifikiria, unajifahamu. Huyo ndiye Mungu tunayezungumza, Mungu ambaye hafungwi na wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Maana ni hivi, Mungu haokoi tu kwamba anaokoa watu wote, anawaokoa. Kuna waliokusudiwa kuokolewa, na hao waliokusudiwa kuokolewa wataokoleka. Na kuna ambao hawakukusudiwa kuokolewa, hao hawataweza kuokoleka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu amelileta neno lake kwa ajili, amelileta neno lake kwa watu maalum. Ndipo tunapozungumzia ujumbe huu, ni ujumbe maalum ambao unakwenda kwa watu maalum. Mungu habahatishi, anakwenda kwa watu aliowakusudia. Pale maandiko tuliyosoma pale, hebu turudi kidogo kwenye yale maandiko pale kwenye Efeso 1. Angalia katika mstari wa 4. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Alitangulia kutuchagua. Jina la Bwana libarikiwe. Kuchagua maana yake kulikuwa tuko wengi, alafu akawachagua kadhaa, akawachagua wachache. Namshukuru Mungu niko miongoni mwa hao wachache. Akatangulia kutuchagua, anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Huu muda wa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ni milele, ili tuwe watakatifu, ili sio kwamba tuwe vinginevyo, tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Kwa hiyo Mungu anawaokoa ambao aliwakusudia. Hamuokoi kila mtu. Kuna ambao hao aliwakusudia kuwaokoa. Ngoja nikwambie, maandiko mahali pengine panasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Sasa hii kila mtu amwaminie, imani ni kipawa kinachoshuka kutoka mbinguni. Imani ni mali ya Mungu. Imani ni ufunuo unaotoka kwa Mungu. Imani ni kipawa ambacho Mungu anakupa. Kwa hiyo kuna ambao haiwezekani wao kuokolewa.
Sio kwamba wote Mungu amewapenda wote, lakini kuna wakupendwa wanaotambua, watakaotambua upendo huo, na kuna ambao hawataweza kuutambua huo upendo. Jina la Bwana libarikiwe. Kama neno haliko namna hiyo, kama Mungu angeliweza kwamba ni wote wanaokolewa tu, kwa hiyo hakuna ambaye atakuwa ni wa kuhukumiwa, basi Mungu angelikuwa mwongo, kwa sababu lazima kuwepo na moto, lazima kuwepo na jehanamu, lazima kuwepo na wakuchomwa, lazima shetani awe na wafuasi. Shetani anajulikana ni mbaya na ndivyo alivyo. Shetani ni adui wa Mungu, lakini sio kwamba Mungu kila akikutana na yeye anamuua, bado yupo. Na ni kwa muda mrefu tu, tangu zamani sana Mungu alikuwa na Mungu tu. Wakati mwingine anamtembelea Mungu mbinguni, Mungu anamfukuza. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini haachi kwenda tu huko mbinguni. Wewe uko hapa, yeye anafika mbinguni, anarudi. Shetani, umetoka wapi? Nimetoka huku na huko na huko. Kwa hiyo sio maadui kivile, lakini wamekubaliana kutokukubaliana. Yeye yuko kwa kufanya mabaya, Mungu yuko kwa ajili ya kufanya mema. Lakini mhukumu ni wewe mwenyewe. Yaani wewe ndio utakayeamua umwamini Mungu ili uwe na uzima wa milele au umkatae Mungu uhukumiwe. Yako mbele yako. Jina la Bwana libarikiwe. Oho, imani ambapo tuangalie swala la imani kidogo, alafu tutaendelea kuangalia kwenye wakati. Katika Warumi mlango wa 10, Warumi 10. Twende pamoja kidogo tu hapa, utaona we mwenyewe. Warumi 10:17. Basi hapa kwenye Kiswahili imeandikwa kitofauti kidogo, maana anasema basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno. Lakini kwenye Kiingereza imekaa vizuri zaidi. Kwa wale wanaotumia Biblia ya Kiingereza imekaa vizuri zaidi kwamba imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Yaani hakuna kitu chochote, sio kwamba utasikia story fulani alafu italeta imani. Sio kwamba utasikia hadithi fulani fulani alafu italeta imani. Sio mkutano wa siasa utakao kuletea imani. Imani tunayozungumzia hapa, imani ni ufunuo juu ya neno la Mungu. Na hii huja kwa njia maalum tu, inakuja kwa kusikia neno. Haiji kwa njia nyingine yoyote. Ni lazima utoe masikio yako kusikia neno la Mungu. Ukisikia neno la Mungu, imani inaumbika ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja tuangalie katika Waebrania mlango wa 11. Waebrania 11. Angalia kwenye mstari wa 6. Huo ni mlango wa mashujaa wa imani. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Imani ni kipawa. Imani ni mali ya Mungu. Imani ni ufunuo. Ufunuo ni imani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunapoangalia, ngoja tutarudi hapo baadaye kidogo, lakini hebu tuangalie swala hili la wakati kidogo na mazingira ambayo Mungu amefanya mambo. Unajua Mungu ni wa ajabu. Kila kitu kilikuwa kiko ndani yake. Na ni Mungu wa utaratibu sana, kwa sababu hata katika uumbaji jinsi ambavyo ameumba, ameumba katika utaratibu. Amina. Na utaratibu wake ni wa kipekee sana. Utaratibu wa uumbaji wa Mungu ni wa kipekee, na ninaweza nikasema ni wa ajabu, kwa sababu alijua kila kitu kabla hivyo vitu havikuwa dhahiri, vilikuwa ndani yake. Unaweza ukashangaa kwamba asingemuumba samaki kwanza, isipokuwa aliumba maji kwanza, alafu baadaye akasema samaki wawepo katika maji. Aliumba majani kwanza ndio aumbe ng'ombe baadaye. Amina. Ni Mungu wa utaratibu wa namna hiyo. Na baada ya vyote akaja akamuumba mwanadamu, na kumuumba mwanadamu ili atawale ambavyo tayari alishaviumba. Tuko pamoja jamani?
Hebu angalia katika kitabu cha Mwanzo. Nataka tuangalie, ninapenda maandiko lakini pia na ujumbe pamoja. Kwa sababu tusingeelewa chochote isipokuwa kwa njia ya ujumbe tulionao. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza, ukisoma kuanzia hiyo mlango mzima wa kwanza unaelezea juu ya uumbaji. Tuko pamoja? Inaelezea juu ya uumbaji ambao Mungu alifanya. Na ukisoma kwenye mstari wa 16 anasema Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku, akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kuutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hapa Mungu alipoumba hii mianga ambayo ni jua na mwezi, ilikuwa ni mwanzo wa kuhesabu. Ilikuwa ni mpango ambao ameuweka yeye ili tuweze tukafanya kuhesabu wakati. Tuko pamoja eh? Lakini yeye ni wa milele. Lakini ameweka kusudi kwamba kuwepo na kipindi kifupi cha wakati. Sasa katika kifupi cha wakati akaweka hii mianga. Ingeliwezekana kukawepo na nuru tu moja kwa moja, hata kusiwepo na mchana wala usiku. Lakini ameweka kwa kusudi. Alafu akaangalia kwenye mlango huu ambao ameumba, mlango huu wa kwanza, ukisoma hata Adamu na Hawa waliumbwa katika mlango huu wa kwanza. Ni sawa jamani? Vitu vyote na viumbe vyote viliumbwa kwenye mlango wa kwanza. Kwenye mlango huu wa kwanza ndiko ambako Mungu aliumba vitu vyote, na baada ya kuumba vitu vyote kwenye mlango wa kwanza, unashangaa kwamba kwenye mlango huu wa kwanza, ukienda kwenye mlango wa pili, hebu tuangalie kwenye mlango wa pili wa kitabu cha Mwanzo. Mwanzo mlango wa pili. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Sema hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Hapakuwa na mche wa kondeni. Angalia, mlango wa kwanza aliumba, na ukisoma kwenye mlango wa kwanza, maana siwezi nikakusomea kila mstari, wewe soma mwenyewe. Anasema aliumba alafu akaona ni vyema. Tuko pamoja eh? Kila siku alipoumba akaona ni vyema, akaendelea siku nyingine. Lakini hapa anaposema kwenye mstari wa 5 anasema hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Huyu mtu yuko wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Na alionekana Mungu alishamuumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba kwenye mlango wa kwanza na akawapa mamlaka, akawapa madaraka. Lakini hapa kwenye mlango wa pili hata huyo mtu hayuko. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka kwamba kwenye mlango wa kwanza mtu aliumbwa kwa sura ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna fasiri mbalimbali, watu wanasema huyu ni sura ya Mungu, sura ya Mungu, sura ya Mungu, kila mtu ni mfano wa Mungu. Sio hivyo. Maandiko yanaweka wazi Mungu ni roho. Jina la Bwana libarikiwe. Wamwabuduo Mungu wanapaswa wamwabudu katika roho na kwa hiyo kama Mungu ni roho, huyu mtu aliyeumbwa kwenye mlango wa kwanza alikuwa ni mtu roho. Ndiyo sura ya Mungu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu roho ambaye alifanana na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo uumbaji wa mlango wa kwanza ulikuwa ni uumbaji wa roho. Unapokuja kwenye mlango wa pili inakuwa ni madhihirisho ya yale yaliyofanyika tayari kwenye mlango wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Maana kwenye mlango wa pili ukiendelea unakuta kwamba huyu mtu roho sasa anapewa umbo hili tunaloliona, ambao aliumbiwa umbo la udongo. Sasa akapewa mwili wa udongo, mwili uliofinyangwa na Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kupewa, ya kuingizwa kwenye huu udongo na mambo yale mengine yote, nchi ikanyeshewa. Sasa tena nasikia kwamba ilikuwa unapanda unyevu kutoka chini tu, alafu ardhi yote inaloana, majani yakaota na kila kitu kikaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo hayo jinsi yalivyoendelea, yaliendelea katika sura ambayo unaweza ukaifikiria ni ya kipekee sana. Oh, sorry.
Yaliendelea katika sura ambayo huwezi ukaiwazia, lakini alikuwa ni Mungu katika utendaji wake. Yale yote yaliyokuwa kwenye mlango wa kwanza akaja akayadhihirisha hapo kwenye mlango wa pili. Alafu huyu mtu aliyekuwa ameumbwa hapa kwenye mlango wa pili hausikii tena Mungu, maandiko yakisema kwamba Mungu alimuumba mtu. Fanya tena kazi ya kuumba. Libarikiwe. Sio kwamba Mungu alimuumba mtu tena. Mungu hakufanya tena kazi ya kuumba, isipokuwa Mungu anamfanya mtu kutoka katika ardhi. Jina la Bwana libarikiwe. Haumbi, anamfanya. Yaani kwamba yule mtu aliyekuwa roho anakuja anamuingiza katika umbo ambalo tunaliona, na hapo ndiko matatizo yakaja. Na matatizo yamekuja ili yeye apate kuwa ufumbuzi wa hayo matatizo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunamwangalia Mungu katika uumbaji wake kwamba hiki kipindi ambacho kinaitwa cha wakati kina mwisho, ili mambo yarudi jinsi yalivyokuwa kwenye umilele. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tuangalie hapa, ni mambo mazuri jamani. Na hapa kwa wale ambao ni wageni kabisa kwenye kanisa letu, unaweza ukashangaa kwamba nasoma vitabu gani, lakini nasoma vitabu vya ujumbe, vya mjumbe wa wakati huu. Nitakwambia baadaye huyu mjumbe yukoje. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Mungu amekuwa ni Mungu wa utaratibu. Jina la Bwana libarikiwe. Na utaratibu alionao ni utaratibu ambao ni wa kipekee sana, ni utaratibu ambao ni mkamilifu sana, ni utaratibu ambao ni mtakatifu. Katika ujumbe huu wa makao ya baadaye ya bwana harusi wa mbinguni na bibi harusi wa duniani, hapa anaelezea, anasema ni paragrafu ya 239. Sasa katika Waefeso 1:10 inaitwa, sasa kama unaandika Waefeso 1:10 inaitwa ni muda wa wakati, ni siku ya saba, inaitwa utimilifu wa wakati, na wakati utimilifu wa wakati umetimia. Hapo ndipo wakati utakapokuwa umekwisha kutimizwa. Wakati hakuna wakati tena, basi unaingia katika umilele. Baada ya wakati wa saba wa kanisa kuisha na umekwisha, wakati wa Luther umekwisha, wakati wa Methodist umekwisha, wakati wa Pentecost umekwisha, na sasa unaingia katika nini? Umilele. Hakuna saba tena, hakuna tatu tena, hakuna nyingine tena. Wao wako katika umilele ambako hakuna wakati kama namba na nyakati na kadhalika. Amina. Lo jamani, mnaona jambo hilo sasa? Ama baada ya wakati kutimizwa, dhambi zote zimekwisha, zimeondolewa kwenye ule utawala wa miaka 1000, kwenye ile hukumu ya kiti cheupe cha enzi, mfano wa Roho Mtakatifu. Baada ya ulimwengu kushika moto na kubatizwa, ubatizo wake wa moto mtakatifu kutoka mbinguni, dhambi zote zimekwisha, virusi vyote vimekwisha, hata na korona itakuwa imekwisha. Jina la Bwana libarikiwe. Pepo wote wamekwisha, majaribu yote yamekwisha, uovu wote umekwisha. Mfano sasa basi Mungu anafanya nini? Yeye anaweza kuketi juu ya nchi, mnaona? Kwa maana dhambi zote zimekwisha. Hilo ndilo jambo lile analolifanya yeye anapokupa ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Yeye anaweza kuja na kuishi pamoja nawe, nasi tunaweza kuketi katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, kwa sababu tayari tuko ndani yake. Si kwamba tutakuwa sasa tunaketi katika Kristo Yesu. Tunaingiaje ndani yake? Kwa ubatizo mmoja wa Roho Mtakatifu. Kwa Roho mmoja sote tumebatizwa katika Kristo, ambako tumo sasa. Si tutakuwa ndani ya Kristo, tuko ndani yake. Ndiye yeye, ndiye yule mfalme mkuu wa kiroho juu ya roho aliye ndani yetu, kwa sababu tulikuwa ndani yake hapo mwanzo. Ni sawa jamani? Tulikuwa ndani yake hapo mwanzo. Anasema utimilifu wa wakati umekuja baada ya wakati kutimizwa. Dhambi zimeisha baada ya ubatizo wa dunia. Baada ya ubatizo wa dunia kuifanya mahali panapofaa, hakuna magonjwa, hakuna vijidudu vya maradhi, hakuna miiba, hakuna michongoma, hakuna mauti, hakuna huzuni, hakuna majonzi, hakuna uzee, hakuna kitu cha kuwakilisha mauti. Hamna kitu kimeenda kile, hamna kitu kimeenda kombo. Sawa? Haya, anasema hakuna kitu cha maumbile ya kawaida Kwenye umilele. Jina la Bwana libarikiwe. Tunazungumzia habari za wakati. Lakini ili uingie kwenye wakati, lazima ili uingie kuelewa haya mambo unayozungumza juu ya swala la utimilifu wa wakati. Utimilifu wa wakati ni jumla sasa, kwamba tumetembea na hiki kipindi ambacho ni cha wakati, lakini tunafika mahali ambapo tunakwenda kuingia kwenye mwisho sasa wa kitu kinachoitwa kipindi cha wakati. Tunaishiaje hapo? Unamalizaje kipindi hiki ambacho ni cha wakati? Jina la Bwana libarikiwe. Ili ulielewe neno la Mungu ni lazima uzaliwe mara ya pili. Kwa nini kuzaliwa mara ya pili? Kuzaliwa mara ya pili tunazungumza ni ili uzaliwe katika roho. Kuzaliwa mara ya pili ni lugha ambayo imetumika ili sisi tuelewe kama wanadamu, kwa sababu sisi tumebidi tuje. Ile ya kwanza ilikuwa ni kuzaliwa kiroho. Ilikuwa ni kuzaliwa mwanzoni tulikuwa kwa Mungu, alafu tukaja hapa duniani tunarudi tena kwa Mungu. Hapo usiondoke. Sasa kama tulikuwa kwa Mungu tukaja hapa, ile kumbukumbu ya wakati tulipokuwa kwa Mungu awali kabla hatukuja hapa tumepoteza. Sasa Mungu anaanza na sisi kwamba ulipozaliwa kutoka kwenye tumbo la uzazi la mama yako, hesabu hiyo ndio ya kwanza. Sasa inabidi uzaliwe mara ya pili katika ufalme wa mbinguni. Kwa nini inaitwa kuzaliwa mara ya pili? Mfano wa kawaida kabisa, mfano wa kawaida wa mambo ya mwili, yani mambo ya mwili ni mfano wa ile mambo ya kiroho. Mimi siwezi nikajiunga na familia ya Shija. Ili uwe wa familia ya Shija ni lazima uzaliwe kwenye familia hiyo ya Shija. Ni sawa jamani? Na ili uwe wa mbinguni ni lazima uwe wa familia ya mbinguni. Hatuingii mbinguni kwa kujiunga na kanisa. Hatuingii mbinguni kwa kujiunga kwa namna yoyote. Jina lako liandikwe kwenye kitabu cha kanisa. Hapa hapana. Unaingia mbinguni kwa kuzaliwa kwenye ufalme wa mbinguni. Ndicho kitu ambacho Bwana Yesu alimwambia Nikodemu. Akamwambia ili uingie, maana aliuliza, maana alijua yeye ni Myahudi, yeye ni rabi, ni mfundishaji na anaelewa mambo ya dini ya Kiyahudi, lakini alijua kuna kitu kimepunguka. Alijua kuna itilafu mahali fulani. Akasema nitaingiaje huko? Jina la Bwana libarikiwe. Akamwambia ni lazima uzaliwe mara ya pili. Akasema hili jambo linakuwaje? Nitarudi tena namna gani niingie kwenye tumbo la mama yangu nizaliwe? Na unajua hata angeliambiwa kwamba ni kuingia kwenye tumbo la mama yake, kama mama yake angelikuwepo, angelimfuata amuulize kama kuna njia ya kurudi huko. Ilikuwa ni ngumu kwamba azaliweje mara ya pili. Akamwambia kilichozaliwa kwa roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima azaliwe mara ya pili. Sasa mazingira haya ya kuzaliwa mara ya pili, unazaliwaje mara ya pili? Lazima kuwepo na kanuni. Lazima kuwepo na utaratibu. Mungu hawezi akaweka utaratibu ambao haiwezekani kuufuata au haiwezekani kuutimiza. Naomba tuangalie kidogo katika Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, mlango wa kwanza mstari wa 18. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Kuna mwenendo usiofaa tuliopokea kwa baba zetu wa mwili. Mwenendo, kuna tabia, ziko roho, kuna roho za kifamilia ambapo unapaswa ukombolewe kutoka kwenye roho ya familia ya kwenu. Unapaswa ukombolewe kutoka kwenye roho ya ukoo wa kwenu. Unapaswa ukombolewe kutoka kwenye roho ya taifa la kwenu. Jina la Bwana libarikiwe. Haya mataifa yote hayaongozwi na Mungu. Kuna roho inayoongoza. Unapaswa uzaliwe, yani utoke kwenye roho, yani ukombolewe kutoka kwenye roho ya kabila. Yako makabila mbalimbali, hata na ya Wamasai pia yako. Si ndio jamani? Na unapaswa ukombolewe kutoka kwenye hizo roho za makabila. Sasa kuna mienendo ambayo tuliipokea kutoka kwa baba zetu wa mwili, ambayo hizo tunapaswa tuziache ili tuzaliwe huku.
Sikiliza, anasema hivi, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu. Kabla haijawekwa misingi ya dunia ni tangu milele. Na huko ndiko Mungu anataka aturudishe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anataka aturudishe huko kwenye huo umilele. Taratibu zote za Mungu ni kuturudisha kule. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali gani tunarudishwa? Tunarudishwa pale Adamu kabla hakukosea, kabla Adamu hakuanguka, ule uwezo na madaraka aliyokuwa nayo Adamu ya kumiliki. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiko Mungu anakoturudisha na ndiko ujumbe huu unakoturudisha. Sikiliza. Nasema ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu, mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikilia upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana. Mstari wa 23, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Kwa hiyo unazaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Mbegu isiyoharibika ni nini? Ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni nini? Ni lazima iwe ni ujumbe wa wakati wako. Tuko pamoja jamani? Yaani ni hivi, ni lazima iwe ni ujumbe wa wakati wako, kwa sababu hakuna njia nyingine ya wewe kuzaliwa mara ya pili isipokuwa ni lazima uzaliwe kwa mbegu isiyoharibika ambayo ni neno la wakati. Neno la wakati ni hivi jamani. Ngoja tuangalie hapa kidogo katika ujumbe huu bado wa makao yajayo. Nawe unapozaliwa mara ya pili, hii ni paragrafu ya 319. Nawe unapozaliwa mara ya pili unachukua tabia ya mzazi wako wa mbinguni. Tulizungumzia mwanzoni, unazaliwa kwa kuchukua tabia na mwenendo wa baba yako au mzazi wako wa mwili. Sasa hapa anasema unapozaliwa mara ya pili unachukua tabia ya mzazi wako wa mbinguni, ni Bwana Yesu Kristo. Na mzazi wa mbinguni ni sifa za neno. Neno ni sifa ya mzazi wako. Basi unawezaje kukana kwa ajili ya madhehebu fulani? Jina la Bwana libarikiwe, au chochote cha namna hiyo? Ina maana kwamba unapozaliwa kwa kawaida mtoto hufanana na wazazi, si ndio jamani? Anakuwa na tabia, anakuwa na vinasaba vya wazazi wake. Ni sawa jamani? Sasa unapozaliwa mara ya pili unakuwa na vinasaba vya kimbinguni. Unafananaje na mzazi wa mbinguni? Lazima uwe na tabia za neno. Lazima uvae kama neno lilivyo, kama neno linavyosema. Lazima unene kama neno linavyonena. Lazima uishi kama neno linavyokutaka uishi. Lazima uwe na upendo kama Mungu wa mbinguni alivyo na upendo. Yaani ndani yako hakuna chuki kama Mungu wa mbinguni asivyo na chuki. Unajua Mungu ni upendo. Maandiko yanasema Mungu ni upendo. Hata kama mahali fulani umesoma kwenye maandiko pakisema kwamba Mungu alimpenda Yakobo akamchukia Esau, bado chuki ya Mungu ni takatifu. Hakuna namna ya kumuingizia Mungu chuki. Jina la Bwana libarikiwe. Ili umpate Mungu na Mungu awe ndani yako, ni lazima uwe na upendo ambao uko ndani ya Mungu. Ngoja tuendelee kidogo hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani hivi, Mungu haweki tu utaratibu, yaani kwamba Mungu haachi mambo yakaenda tu hivyo. Mungu anazo taratibu zake ambazo ameweka. Kwa sababu ameweka kipindi cha wakati, anafanya mambo pia ndani ya wakati, na yanakwenda kasi kuliko unavyofikiri. Na yanavyokwenda kasi, Mungu amekupa wakati wa wewe kuokolewa. Sio kwamba uko tu. Mungu amekupa nafasi ya wewe pia kutubu dhambi zako. Kwa hiyo huwezi ukaendelea tu kwamba wewe itafika wakati wa Bwana. Ni lazima siku utakaposikia neno, kama kuna dhambi unayo, tubu. Hali zote za kutokuamini achana nayo, liamini neno la Mungu. Unanisikiliza leo, inawezekana ikawa ni mara ya mwisho kunisikiliza. Kuna siku itafikia mwisho wa kusikiliza, kwa sababu ni lazima neno litimie. Kwani wangapi tumewalaza sasa hivi kwenye mavumbi ya ardhi? Si wengi tu.
Jina la Bwana libarikiwe. Na hapo maana mwanadamu amewekewa kufa. Unajua baada ya kufa ni hukumu. Hakuna tena nafasi tena nyingine. Nafasi ulionayo ni hii. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza. Yaani pamoja na kwamba tumepewa kuhesabu wakati, siku na vitu vingine, dakika na mambo ya namna hiyo, lakini Mungu amekuwekea mwisho. Kuna mahali ambapo unafika ni ametoa kwa ajili ya familia fulani, ametoa, hata nabii anazungumzia mahali pengine kwa ajili ya taifa. Hata alisema Marekani ilikuwa ni mwaka ule wa 56, sijui ilikuwa ndio mwisho. Jina la Bwana libarikiwe, ya kuokolewa kama taifa. Yaani kila wakati Mungu ameweka muda, ameweka muda na ameweka pia muda wa wewe kusikiliza. Kwa hiyo inafika mahali ambapo Mungu aendelei tu kukubembeleza. Njia hii ya mbinguni watu hawabembelezwi. Nikwambie basi, Mungu hajawahi kubembeleza na hata bembeleza. Lugha yake ya Mungu ndio hiyo. Wale walio wake ni lazima watii neno lake. Jina la Bwana libarikiwe. Yuko namna hiyo na hatakuwa vingine, atakuwa hivyo hivyo. Unajua kuna wakati fulani ukisoma kwenye maandiko unakuta mahali alipokuwa anawaambia wanafunzi wake, kuna wakati fulani alifanya miujiza, na watu wanapenda miujiza. Watu wanapenda miujiza bwana. Sio kwamba mimi nachukia. Wanapenda miujiza. Na Wayahudi walikuwa wanapenda miujiza. Na wanatembea na miujiza na maajabu. Alafu na unaweza ukashangaa hata ikitokea miujiza na maajabu sasa hivi, hata waaminio pia wanaweza wakakimbilia kwenye miujiza wakatoka kwenye neno. Hiki ni kitu cha ajabu. Lakini sikiliza, Yesu akafanya muujiza mdogo tu. Na muujiza huu alioufanya ulikuwa huu. Kulikuwa kuna mkutano mkubwa, alikuwa anawahudumia watu. Watu wakajaa, makutano ya watu wengi. Alafu akahubiri, watu wakapata njaa. Sasa ikaona watu sasa wanataka kuzimia kwa njaa, na wengine walimfuata kutoka jana. Sasa iweje? Akasema kuna kitu gani hapo jamani? Ikapatikana ile mikate ilikuwa ni michache tu na samaki. Jina la Bwana libarikiwe. Mikate mitano na samaki wawili. Alafu akasema ziletwe hizo, akazibariki. Alipozibariki wakakalishwa makutano, watu wakakaa, wakaanza kula. Na mikate, unajua mikate kwa Wayahudi, mikate ni chapati. Aha. Wakaanza kula chapati. Chapati haziishi bwana. Kula chapati, kula chapati na samaki. Hawaishi hao samaki, wala mikate haiishi. Wakala wakashiba. Na unajua wakati wana njaa na watu ni wengi, mtu anaona haitutoshi. Kwa hiyo kila mtu anakazana ale, lakini hawakumaliza, ikakusanywa vikapu 12 vimebaki. Akasema kwa kweli sasa tumepata mhubiri wa kumfuata. Huyu anafaa. Huyu mhubiri huyu anafaa. Wakihubiri akina Shija hapa hakuna mikate. Sasa huyu anafaa huyu. Huyu kumfuata sawa kabisa. Kesho yake mkutano ukawa mara sijui ni mara tano sijui ni mara ngapi ya ule wa jana. Maana watu walipotawanyika wakarudi na ushuhuda, kila mtu akarudi na watu 20 ngapi 100, watu wakawa wengi. Sema ingelikuta ni mhubiri wa leo angelisema mafanikio makubwa mkutano wa mavuno. Yesu akawageukia, hii njia ya mbinguni sio ya wengi, ni ya wachache. Ndio maana hakuna lugha ya kubembeleza. Lugha iliyoko huku ni lugha ambayo ni ya wale ambao wanahusika katika hiyo familia. Sasa alipokuwa akawageukia watu wakawa wengi sana. Akawaambia, iko pale kwenye Mathayo, kwenye Yohana, kama unataka kusoma Yohana mlango wa 6 pale. Anasema akawageukia akawaambia, ninajua leo Bwana mmekuja kwa ajili ya ujumbe wa jana. Na ujumbe wa jana ilikuwa ni mikate na samaki. Leo hakuna. Leo hakuna samaki, hakuna mikate. Leo ujumbe umebadilika. Na ujumbe uliobadilika leo ni hii, ni huu, ni lazima mtu ale nyama yangu anywe damu yangu ndo aingie hapo mbinguni. Kila mtu akainamisha kichwa. Akasema hili neno ni gumu. Ukisoma pale kwenye maandiko anasema neno hili, yani wengi wakabaki wanasema neno hili ni gumu. Amina. Hawa Wayahudi hawajawahi kula nyamafu. Hawa Wayahudi walikuwa wanakula kwa kuchagua kulingana na torati yao. Leo wanaambiwa wale nyama ya mtu, wanywe damu ya mtu. Wakasema hili neno ni gumu. Kila mmoja akashika njia yake, mkutano ukatawanyika hivyo.
Yaani kama adui aliingia hapo, yani wanaona ujumbe huo sasa umeshabadilika. Kila mmoja akaenda, mhubiri leo ametugeuzia kibao. Kila mmoja akapita njia yake, alafu wakabaki 12. Kutoka kwenye ule mkutano mkubwa namna ile wakabaki 12. Maandiko yanasema Bwana Yesu akawaangalia wale thenashara, walibaki 12 pale. Akawaambia, aha, ndinyi mmebaki, hamkufuatana na wale. Amina. Akawaambia na ninyi, sikiliza, wewe ufikirie ndio njia ya mbinguni hiyo. Akawaambia na ninyi mwaweza kwenda. Amina. Petro akainamisha kichwa chake, baadaye akamwambia Bwana, tuende kwa nani? Kwa sababu kwako kuna maneno ya uzima. Tuende kwa nani? Na nabii alihubiri ujumbe huo, tuende kwa nani? Jina la Bwana libarikiwe. Tuende kwa nani? Kwa sababu kwako kuna maneno ya uzima wa milele. Akamwambia Petro, hii damu na mwili na damu havikukufunulia hili, isipokuwa ni Baba yangu aliye mbinguni. Hii ni wale waliojaliwa. Na ninazungumzia ujumbe wa watu ambao wamejaliwa. Ujumbe ambao utaona neno la Mungu ni mali yako, ni wewe unahusika nao. Ujumbe ambao yani wewe hukwaziki na neno. Alisema yani ole wako akazwaye akwazwaye nami. Kwa hiyo usikwazwe na neno. Ngoja nikupe mfano. Kuna watu ambao wanaweza wakakwazika. Leo tu umekuja hapa kanisani, alafu shemasi akakwambia usikae hapa, sogea kidogo, alafu umpishe mwingine akae. Hiyo inaweza ikakuondoa ibadani kabisa kwa hasira. Ukakaa lakini haupo, kwa sababu huwa unapenda ukae mahali fulani, umepabinafsisha eti pamekuwa pakwako. Sasa ukaambiwa usogee, umpishe mgeni au mwingine na yeye akae. Hiyo ikakukwaza kabisa na ukawa umetoka kanisani. Alafu hapa alikuwepo mmoja ambaye alimwendea Bwana Yesu, na yeye hakuwa Myahudi, na alitaka uponyaji kwa ajili ya mtoto wake. Unajua Bwana Yesu alimwambiaje? Maana alikuwa anamsumbua, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana Baadaye Bwana Yesu akamgeukia akamwambia, sio vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Amina. Watoto ambao ni Wayahudi kuwatupia mbwa watu wa mataifa. Alafu hilo alikumsumbua, ingelikuwa wewe ingelikuwaje? Unajua kusoma maandiko ni kitu kingine, alafu kulileta hilo andiko livae mwili ni kitu kingine. Akamwambia ni sawa kabisa, hiyo uliyosema ni kweli. Yaani hiyo ni kweli kabisa kwamba kuna watoto na kuna mbwa. Na ninajua kabisa mimi ni fungu la hao mbwa. Akamwambia ni vizuri hata mbwa na wao wanakula basi masazo yale yanayodondoka kutoka kwenye meza ya bwana wake. Hapo Yesu akabanwa, hakuna njia. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mahali ambapo unambana Mungu anakosa kona ya kutorokea. Ni lazima akubariki tu. Akasema sijaona imani kama hii katika Israeli. Ikabidi atendewe. Tuko pamoja jamani? Kuna mahali ambapo unazungumza na Mungu na unafika ambapo anakuwa Mungu na wewe mwenyewe. Sio Mungu na sisi, Mungu na wewe. Na embu asubuhi ya leo iwe ni Mungu na wewe. Sio Mungu na sisi kama kanisa, Mungu na mimi. Wakati fulani Yakobo alikuwa yuko namna hiyo hiyo. Miujiza, maajabu ilikuwa inafuatana na yeye, anafanya hivi, mbuzi wanachukua mimba, mapacha watatu ngapi, mpaka ngamia na vitu vya namna hiyo. Baraka zinaambatana na yeye, ndoto na miujiza na vitu vya namna hiyo. Lakini alipofika kwenye lile bonde lile, pale kwenye ule mto, alipopigana mweleka na Bwana, amina, alikuwa ni Yakobo na yeye Mungu, wao wawili tu. Alafu mpaka yule malaika akamwambia, niachie basi maana kuna pambazuka. Akamwambia sikuachii mpaka umenibariki. Alafu akamwambia mpaka unibariki. Alafu akamwambia, unajua yule malaika alikuwa ni Mungu eh? Akamwambia sasa angalia hizo baraka eh? Akamwambia hivi wewe unaitwa nani? Yaani Mungu alifanya kama amesahau hivi. Amesahau jina. Akamwambia hivi unaitwa nani wewe? Akasema mimi naitwa Yakobo. Amina.
Na Yakobo maana yake ni mlagai, ni mwongo, mtu wa mbinu mbinu, mtu ambaye mambo yake hayakunyooka. Akamwambia unaitwa nani? Mimi ni mwongo, mimi ni mwizi, mimi ni mtu wa hila, mimi ni mtu wa mbinu mbinu, mimi ninaishi na mtu, hata nikihusiana na mtu ninaishi na yeye kwa kumfaidi. Mimi huwa sipandi ambapo naona sivuni, simchangii ambaye hatanichangia, siendi kwa ambaye hanitembelei, simuombei asiyeniombea, mimi ni binafsi. Akamwambia hapo umesema kweli. Sasa hautakuwa hivyo tena, hautakuwa Yakobo tena, utaitwa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Ni lazima ukutane na Mungu mwenyewe ili uokolewe wewe, sio sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Oh jamani, Mungu ni wa peke yake. Nataka tuangalie mambo jinsi yalivyo. Na uangalia kidogo katika kipindi hiki ambacho tunazungumzia juu ya swala la wakati, kuna mambo ambayo unapaswa uyaangalie. Kila kitu kina wakati wake. Nikwambia kulikuwa kuna umilele, kulikuwa kuna zamani ambazo zilikuwa zinaitwa zamani za wazee, ambazo zamani hizi zilikuwa ni zamani ambako hakukuwepo na Biblia, ni zamani ambazo watu waliokuwepo wakati ule walikuwa wanatumia dhamiri. Hiki ni kipindi ambacho kilikuwa ni cha kina Adamu mpaka akina Ayubu, wale akina Nuhu, wote hao walikuwa ni kipindi kile ambacho watu walikuwa wanatumia dhamiri. Ni kipindi ambacho kulikuwa hakuna Biblia ya kusoma. Kama wangelitaka kusoma wangeliangalia nyota. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wao walikuja mpaka kipindi ambacho kilikuwa ni cha Musa. Musa akaja na Torati, akaja na neno lililoandikwa. Na wakati wa Musa nao huo wa Torati ukaja mpaka kwa Yohana Mbatizaji. Hata Yesu akaja akawaambia, ninajua mnasoma, imeandikwa, imenenwa, lakini mimi nawaambia. Yaani ule ujumbe uliopita ulikuwa umesema, ulikuwa umeandikwa, mimi nawaambia. Tuko pamoja jamani? Imenenwa na Musa, imeandikwa katika Torati mnayoisoma kwamba usizini. Na mtu akizini kuwepo na mashahidi wawili au watatu. Wale mashahidi wakija, kitu kinachofuata ni nini? Wale mashahidi wakija, unapigwa mawe. Na kuonyesha kwamba jamaa walikuwa wanajidai wameshikilia hiyo Torati. Walimkamata mwanamke mmoja, sijui yule jamaa aliwakimbia, alafu akampata huyu mwanamke. Yule jamaa aliwashinda nguvu. Alafu maana mtu hawezi akazini mwenyewe basi. Kwa hiyo akaja huyu mwanamke, wakamleta mpaka kwa Bwana Yesu ili Bwana Yesu asemaje. Na walimleta ili wamjaribu. Na unajua kile kilichotokea pale. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akawaambia, mmesikia imeandikwa, mmesikia imenenwa, usizini. Mimi nawaambia. Kwa lugha nyingine, mimi niliyemwambia Musa andika usizini, mimi ndiye ninayewaambia. Amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amezini naye moyoni mwake. Ndio maana tunasisitiza kwamba wanawake wavae mavazi ya kusitiri. Amina. Hao wanawake wanaotembea uchi wanazini na watu wengi tu. Na ni kizazi kigumu kwa sababu watu wanazini mpaka na picha sasa. Kwa sababu wengine wamekufa na bado picha zao na vivuli vyao vinaendelea kukokota watu kwenda kuzimu. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo tunaishi katika kipindi ambacho ni kigumu, lakini ni kipindi kizuri sana kwa sababu Mungu amekuja katika ukamilifu wake. Ni kipindi cha utimilifu wa wakati. Sasa Bwana Yesu akaja, ujumbe ukabadilika. Kikaja kipindi ambacho ni cha neema. Jina la Bwana libarikiwe. Kipindi hiki cha neema tunaendelea nacho. Lakini ni neema yenye utaratibu. Sio neema tu ambayo imekaa tu. Kuna kipindi hapa ambacho kinaitwa ni kipindi ambacho ni cha kumpata bibi harusi wa mataifa. Nyakati saba za kanisa. Na hapa tuko mwishoni sasa wa kipindi cha mataifa, ambapo sasa tunafika mahali ambapo tunatoka hapo, alafu Roho Mtakatifu atarudisha kazi na ujumbe kwa Wayahudi. Kwa hiyo muda wetu kama mataifa umekwisha. Muda wetu ndio unaishia sasa. Sijui kama tunaelewa, wale walioko kwenye ujumbe kwa muda wanaelewa kwamba muda umekwisha, muda haupo tena. Jina la Bwana libarikiwe. Tunachokisubiri hapa ni unyakuo. Ndicho kitu ambacho tunachokisubiri, kwamba ni lazima utunyakuliwe. Na bibi harusi akinyakuliwa, Roho Mtakatifu anaondoka kwa upande wa mataifa, anarudi kwa Wayahudi kwa ajili ya upatanisho. Jina la Bwana libarikiwe.
Baada ya hapo ni utawala wa miaka 1000 na baadaye ni hukumu. Lakini nataka nikuambie jambo hapa wakati tunapoangalia juu ya utimilifu wa wakati. Katika kitabu cha Isaya, unajua kila kitu hata kwenye Mhubiri mlango wa 3 inaelezea juu ya matumizi ya wakati kwamba kila kitu kina wakati wake. Lakini katika kitabu cha Isaya, tukaangalia hapo kwenye Isaya mlango wa 55, mlango wa 55 wa kitabu cha Isaya, angalia mstari wa 6. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, mtu asiye na haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Huyo ni Mungu. Lakini neno la Mungu, sikiliza, neno la Mungu halipingani. Ukiangalia Bwana Yesu anachokisema katika Injili, anasema hakuna mtu aliyemtafuta Mungu. Ninyi hamkunitafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Maana usingeweza kumtafuta ukampata. Lakini hapa kwenye Isaya anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kwani inapingana? Haipingani, ni kwamba iko hivi. Kuna kipindi cha wakati. Kuna kipindi cha wakati ambacho kimeruhusiwa na Mungu wewe umpate Bwana. Na naamini kipindi hicho ni sasa. Umpate Bwana juu ya mambo yako. Acha ubishi. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna ubishi tu ambao unaweza ukaendelea ambao hauna maana. Kuna ubishi ambao wakati mwingine unaweza ukakaa ukawa unabishana. Nasema Mungu Bwana, haiwezekani Mungu akawa ni mmoja, wako watatu. Unajua hiyo ni dhana tu fulani, ni fundisho la uongo. Kwa sababu Mungu ni lazima awe mmoja. Yeye ni Alfa na Omega. Yuko mbinguni kwenye kiti cha enzi ni kimoja, hakuna viti vingi. Kwa hiyo Mungu ni mmoja. Kama kuna upagani wa upagani ni Mungu akishakuwa zaidi ya mmoja. Kwamba Mungu ni zaidi ya mmoja kwa kweli ni upagani. Kuna ndugu mmoja alikuwa anatuambia alikwenda India, alafu akakutana na Muhindi mmoja akamwambia, hivi huko ninyi mnamwabudu Mungu, Mungu wenu anaitwa nani? Akamwambia Mungu wetu anaitwa Bwana Yesu Kristo. Akamwambia sifa za huyo Mungu, akamwambia anatenda miujiza, anaokoa, anaponya, anashughulika na mambo mengi. Akaeleza, akamwambia sasa sisi hapa tuna miungu 1000. Huyo wa kwenu pia tunaweza tukamuongezea hapa akawa wa 1001. Maana ninyi mkiwa na huyu Mungu mmoja siku akifa. Akasema naona kama nyinyi mna umasikini sana, kama mnaweza mkawa na Mungu mmoja alafu huyo akifa au akiwa mgonjwa. Yaani ufahamu tofauti kabisa kabisa kabisa. Lakini tuna Mungu mmoja ambaye ni wa kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Mungu mmoja wa kweli ndiye ambaye yuko mbinguni, ndiye aliyeumba kila kitu. Sasa tunapozungumzia, nakwambia wakati mwingine tunaposhuhudia, ukimshuhudia mtu aliyesoma Biblia unapata uheri fulani kwa sababu unamwambia imeandikwa, fungua nini. Sasa unapokwenda kwa mtu ambaye hajui kusoma wala kuandika wala hajui Biblia wala kitabu chochote, hapo ndo inakupa shughuli. Sijajua kama ulishawahi kuwaza, nenda kwenye ushuhudiaji kule utakutana na watu wa namna hiyo. Hajui kitabu chochote, hajui hata kitabu ni nini. Alafu sasa unaanza, sijua unaanza na Biblia na hajui hata na Kurani wala chochote. Amina. Sasa utazungumza na yeye Mungu kumhusu maumbile na vitu vingine. Sasa Tuna Mungu mmoja. Sasa ubishi, wakati mwingine unaweza ukawa na ubishi wa kusimamia juu ya mambo fulani. Inawezekana ubatizo tu. Ubatizo uko hapo wa maji na unaonekana kwa wazi. Amina. Wanafunzi waliambiwa na Bwana Yesu kwamba mkawabatize, mkawafanye wanafunzi watu wote, mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina, sio kwa majina, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na unakumbuka kwamba hawakufanya chochote mpaka Roho Mtakatifu aliposhuka. Na Roho Mtakatifu huyo hakubadilika. Roho Mtakatifu ndiye huyo tuliye naye leo. Amina. Huyo huyo ndiye akawafunulia kwamba jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo. Na ubatizo wa kwanza siku ya Pentekoste kwenye Matendo 2 ikawa ni ubatizo wa maji katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kuna nini cha kubishania hapo? Jina la Bwana libarikiwe. Wakaendelea namna hiyo mpaka kanisa Katoliki ilipokuja kukomesha hiyo, ikaingiza upagani. Sasa leo neno limerudishwa lile lile, Mungu yule yule aliyekuwa anaabudiwa na mitume, imani ile ile, ubatizo ule ule, jamani, Bwana yule yule, kila kitu kile kile. Sasa tunakwenda kwenye ukamilifu. Sasa usibishane wala usikae hapo, ujue kwamba Mungu anakupenda. Jina la Bwana libarikiwe. Na unajua ni hivi, kila siku kumekuwepo na mana ya siku. Wana wa Israeli walipookota mana, ukisoma katika kitabu cha Kutoka, walipookota mana kulikuwa kuna mana ya siku, ambayo hiyo mana ya siku walipaswa wa ile hiyo na sio ya jana. Aliyejaribu kuficha iliota funza, ilikuwa na mabuu, ilivunda, iliharibika, ilikuwa ni chakula kizuri, sasa ikawa ni sumu. Tuko pamoja jamani? Na Mungu naye amekuwa akilipeleka neno lake kutoka hatua hata hatua, kutoka kwenye nguvu hata nguvu ambayo ni kamilifu zaidi, kutoka kwenye utukufu hata utukufu ulio mkamilifu kuliko ule. Ni sawa jamani? Mungu ni Mungu ambaye anaweka mambo yake kwa utaratibu. Ni kama tu mtoto anapozaliwa, anazaliwa hawezi kuongea, hawezi kutembea, lakini ana viungo vyote kama wewe ulivyo. Na hata siku atakapoanza kutembea na hata kuongea bado ataitwa mtoto, kwa sababu kuna mambo ambayo ya kukamilisha ili ikubalike kwamba ni mtu mzima. Ni sawa jamani? Na sasa tunafika mahali ambapo bibi harusi huyu ambaye ni tunazungumza habari zake, ambayo Yesu amekuja kumtafuta ili amuoe, ni lazima akamilike ili aolewe. Bwana Yesu hawezi akaja akalioa kanisa ambalo ni changa. Hawezi akalioa kanisa ambalo bado ni watoto wachanga, watoto ambao bado hawawezi kuongea. Hawezi. Anamuoa bibi harusi aliyekamilika, ambaye amemuelewa, anamfahamu, anaelewa upendo ni nini. Jina la Bwana libarikiwe. Ni hivi jamani, Mungu wetu tunayezungumza habari zake ni Mungu wa upendo. Na tunapaswa tukumbuke kwamba hatuko hapa duniani tu kwamba tutakaa katika umilele tu. Yaani kwa milele hapa ni kipindi fulani cha wakati ambacho ni kifupi sana. Ninazungumzia juu ya habari ya mana, lakini hebu angalia, hebu tufungue katika Injili ya Yohana. Injili ya Yohana kidogo katika mlango wa 6. Yohana 6. 6. Mstari wa 29. Yesu akajibu akawaambia, hii ndio kazi ya Mungu, muamini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Tuko pamoja eh? Unafanya ishara gani? Watu wanapenda ishara, watu wanapenda maajabu. Hata kule Arusha wakati fulani alitokea mtu aliyeitwa Babu wa Loliondo. Na watu walitoka kila upande, hata watu wengi waliokuwa wametoka huku Dar es Salaam na nje ya nchi walikwenda kwa Babu wa Loliondo. Hata na wengine ambao wangelikuwa ni Wakristo na wao walijikuta wanaunga msafara wa kukimbiza mwenge kwa Babu wa Loliondo. Haya bwana, hebu tuachane na hizo mambo. Lakini watu wanapenda miujiza, watu wanapenda maajabu. Lakini Mungu hakai kwenye maajabu na miujiza. Mungu siku zote yuko kwenye neno. Hii maajabu, miujiza ni vitu vya kudhibitisha au vya kudhihirisha tu nguvu zake, lakini yeye yuko hapo. Shetani anaweza akaiga pia. Sasa sikiliza hapa, anasema baba zenu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale.
Tuko pamoja jamani? Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Hapa kwenye Kiswahili imeandikwa chakula, lakini kwenye Kiingereza iko vizuri zaidi, imeandikwa mkate. Amina. Maana alisema mimi ni mkate ushukao kutoka mbinguni. Basi wakamwambia siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia mimi ndimi chakula cha uzima, au kwa lugha nyingine mimi ndimi mkate wa uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaomba tuangalie mazingira haya jinsi ambavyo yamekaa, kwamba kumwamini Mungu, unamwamini Mungu kwa sababu umekusudiwa kumwamini Mungu. Unamwamini Mungu kwa sababu Mungu ameweka hicho kitu ndani yako. Nasema kama leo utaisikia sauti yake, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ukamilifu wa wakati unamaanisha kwamba ni utimilifu, kwamba hakuna tena wakati, ni muda unakwisha, alafu unaingia kwenye umilele. Tunapaswa tutambue vizuri kwamba Mungu alikuwa ndani ya Bwana Yesu Kristo. Ni sawa jamani? Akaja hapa duniani. Yaani Mungu aliyekuwa yuko mbinguni au Mungu Roho akaingia katika mwili ulioitwa Bwana Yesu Kristo. Hii ni vitu ambavyo havina ubishi kwamba Mungu alikuwa ni Yesu alikuwa ni Mungu. Sio kwamba ni mwana wa Mungu tu. Alikuwa ni Mungu pia. Kwa sababu hata ukiangalia kwamba ni Yesu alizaliwa na nani? Yesu uzao, maana mbegu hutoka kwa mwanaume. Kwa hiyo baba yake Yesu ni nani? Mariamu alipokea mbegu mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo baba yake ni Roho Mtakatifu. Baadaye unamsikia Bwana Yesu tena anasema kwamba nitawatumia msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa unaweza ukashangaa, huyo Mungu Baba ni yupi? Walikuwa na baba wawili? Hapana. Ni kitendawili ambacho unapaswa ukifumbue. Ni Mungu yule yule mwenye uwezo wa kujiumba au wa kubadilisha umbo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huyo huyo Mungu alishuka katika umbo. Mungu alikuwepo katika umbo la mtu ambaye alikuwa ni Yesu. Lakini Mungu huyo huyo akaja katika kizazi hiki kupitia katika mwili wa William Branham. Lakini alipokuja katika hali hiyo, sio kwamba William Branham sasa ni Mungu hata kidogo. Lakini alikuja ili amdhihirishe Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwamba hii unajua nimekuta watu na watu wanamwabudu William Branham kama ni Mungu. Hiyo ni kosa. William Branham ni nabii. Amekuja ili amtangaze Bwana Yesu Kristo. Amekuja ili amlete Kristo kwetu. Tuko pamoja jamani? Ni hivi sasa Mungu huyo huyo anatoka katika umbo la mtu mmoja, anakuwa ndani ya umbo la bibi harusi, wale wanaomwamini, wanaoishi kulingana na neno. Na ukiishi kulingana na neno, Mungu anakuwa ndani yako. Kwa hiyo kiu ya ulimwengu inakufa, tamaa ya ulimwengu inaisha, shauku za ulimwengu zinakwisha. Kwa hiyo Mungu anaishi ndani yako. Kwenye Yohana mlango wa 14 mstari wa 20, maandiko yanaelezea siku ile mtatambua. Kwani ni shida kusoma? Tusome tu. Katika Yohana, Injili ya Yohana mlango wa 14 mstari wa 20. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Kwa hiyo Baba yuko ndani ya Mwana, Mwana yuko ndani ya Baba, na sisi tuko ndani ya Mwana. Yaani hakuna aliyoko nje ya mwingine. Unajua yeye ni Bwana. Unajua ni hivi, neno la Mungu limekaa hivi. Yaani ni hivi kwamba Bwana Yesu yeye ni bwana harusi. Huku kanisani, kanisa kuna kuwepo na bibi harusi. Bibi harusi huyu ni mke wa bwana harusi. Yaani kwamba Mungu anapenda ndoa na akataka awe na ndoa ambayo hiyo ndoa itafanya kwamba aje akakae pamoja na huyu waishi milele na huyu bibi harusi wake.
Mungu anaelewa shida ya upweke. Amina. Kwa hiyo akataka aje akaoe. Alafu hataki amuoe malaika. Angalia hicho kitu. Hataki amuoe aoe kutoka katika makerubi, wala aoe kutoka katika maserafi. Tena malaika tulikuwa tunachorewa. Tumepata michoro mbalimbali kwamba malaika ni wanawake warembo, wamepakwa mpaka na malipstiki. Malaika wanawake warembo, ndio tumekuwa ndio mafundisho ambayo yamekuwepo huko. Lakini malaika ni sexless, hawana jinsia. Na malaika waonekani popote katika Biblia wakitajwa kuwa wanawake. Amina. Sijui kama wewe umeshawahi kuona malaika Gabrieli, Mikaeli na hao wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini malaika wanawake Katika Luka mlango wa 10, angalia hapa. Usiishie kwenye miujiza na maajabu. Uangalie mambo jinsi yanavyokaa. Usiishie hapo kwenye miujiza tu na maajabu. Angalia hapa kwenye Luka mlango wa 10 mstari wa 20. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Hiyo ndio hicho kitu ambacho Bwana Yesu aliwaambia. Walipewa maajabu, walipewa nguvu na kila kitu na mamlaka ya kukemea pepo na vitu vingine. Lakini baadaye wakarudi wanashangilia, mapepo wametutii, kila kitu tumefanya. Yesu aliwaambia, nimemuona shetani, sio amepanda kutoka kuzimu, ameanguka kutoka mbinguni kama umeme. Hakuna muamini yeyote, hakuna Mkristo yeyote, hakuna familia yeyote, hakuna kanisa lolote, hakuna mchungaji yeyote ambaye amepita kima cha kujaribiwa. Majaribu yatakuja, shida zitakuwako, matatizo yatakuwako, lakini tuna ushindi. Ajidhaniaye amesimama aangalie asianguke. Kujaribiwa ni fungu la wote, lakini katika kila jaribu kuna mlango wa kutokea. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa aliwaambia msifurahi kwa sababu pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu. Hiki ni kipawa. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani ni uteule ambao Mungu alikukusudia wewe uwe hicho. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni Mungu wa neno lake jamani. Sasa tunampenda eh? Tuendelee kumpenda. Taomba ndugu anisaidie hapa. Tasoma alafu tapeleka kwa Kiswahili. Sikiliza, katika ujumbe huu ameapa kwa nafsi yake. Anasema hivi: man dropped plumb down to here.
Mwanadamu ameshuka hapa chini,
The blood of sheep and goats held him this far
damu ya wanyama na kondoo ilimshikilia kwa umbali huu
as potentially until the fullness of time came.
kama kwa sehemu mpaka utimilifu wa wakati ulipofika.
Then God came down himself,
Mungu ndipo akashuka yeye mwenyewe, hakutuma malaika, sio kerubi,
not an angel, not a cherubim, but God came from heaven
lakini Mungu alishuka kutoka mbinguni
and went all the way to hell
akaenda mpaka akafika kuzimu,
to bring man up from hell
amtoe mwanadamu kutoka kuzimu
to heaven with him.
ili aweze kwenda mbinguni pamoja naye.
He came hunting the lost sheep.
Alikuja kumwinda kondoo aliyepotea, naye akampata,
He found him and he put him on his shoulder and climbing the ladder.
akamweka mabegani mwake, akawa akiendelea kupanda ngazi.
Today with him, going toward glory.
Leo pamoja naye wanaenda kuelekea utukufuni.
If I be lifted up from the earth,
Kama nikiinuliwa kutoka katika dunia,
I'll draw all men unto me.
nitawavuta watu wote waje kwangu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika ujumbe mwingine hapa, making a way.
Kufanya njia au mlango.
Naomba unisikilize tu kwa makini.
That was a type waiting for it.
Huo ulikuwa ni mfano tu ukingojea.
And he said it was.
Na alisema ulikuwa.
He spoke of the lamb slain from the foundation of the world
Alimzungumza juu mwana kondoo aliyechinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu pale mwanzoni.
in the beginning. I'll put enmity against her seed and serpent's seed.
Nami nitaweka uadui kati ya uzao wake na uzao wa mwanamke.
And then to wait for the fullness of time come.
Na kisha utimilifu wa wakati ukaja.
God gave a propitiation of sin
Mungu akatoa suluhisho la dhambi
through the shed blood of the Lamb,
kupitia kumwaga damu ya mwanakondoo.
pointing.
Katika kuelezea,
He gave the same thing through the moon at night,
alitoa tena katika ule mwezi wa usiku
of the being of the sun in the daytime,
na uwepo wa jua wakati wa mchana,
the moon being a shadow of the sun,
mwezi ukiwa ni kivuli cha jua,
or the sun shining on the moon,
au jua likiangazia mwezi kuwafanya kivuli.
making a shadow. The moon and the sun is a husband and wife.
Mwezi na jua ni mke na mme.
And when the sun is gone away, it threw its light against the moon
Jua linapozama inanyosha miali yake kupitia kwenye mwezi
to give us the smaller light until the sun comes.
kutupa nuru ndogo mpaka jua litakapochomoza tena.
And when the sun comes, the moon fades out.
Na jua linapokuja ule mwezi unapotea.
And Christ is the sun who has gone to glory
Na Kristo ambaye ndiye jua aliyeenda utukufuni
and is shining on the church with the same kind of light
akiliangazia kanisa lake na aina ile ile ya nuru
he shined when he was here.
aliangaza alipokuwepo hapa,
And the church is the light of the world until Jesus comes, and it is all meshed together.
na kanisa ndiyo nuru ya ulimwengu mpaka Yesu atakapokuja, nayo hiyo vinaungana pamoja,
Like the moonlight and the sunlight becomes one light.
ambavyo kama nuru ya mwezi na nuru ya jua vinapokuwa kitu kimoja,
When it emerges together,
vinapoungana pamoja,
and when Christ and his church comes together,
na kanisa, Kristo na kanisa wanapoungana pamoja katika millennium kuu, wanafanyika mmoja.
as the great millennium, they emerge into one. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamwamini Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja tuendelee kidogo.
Amen.
Kuna ujumbe mwingine hapa. Mungu akitumia kipawa chake.
Amen.
One time he traveled over the children of Israel in the pillar of fire.
Wakati fulani aliwatembelea watoto wa Israeli kupitia nguzo ya moto.
When he settled on the mountain, even nothing could touch it.
Alipoketi katika mlima hata mtu asingeweza kuugusa.
Had to be killed.
Vinginevyo angekufa.
Then he came down and lived in his son.
Akaja akaishi tena ndani ya mwana wake, aliishi ndani yake.
He lived there. The man could touch him.
Mtu akimgusa,
He was virgin born.
alizaliwa na bikira.
He gave his life, his blood, that the sexual born people could come back into fellowship
Alitoa uhai wake, alitoa damu yake, kwamba watu waliozaliwa kwa zinaa waweze kurudi kwenye ushirika,
and have fellowship with him and part of him.
wapate ushirika pamoja naye na wawe sehemu yake.
So it is God not in the pillar of fire,
Kwa hiyo si Mungu katika nguzo ya moto, si Mungu aliye ndani ya Kristo, ni Mungu ndani yako.
not God in the Christ. It is in you. All that God was, he poured into Christ.
Kile chote alichokuwa Mungu alikimimina ndani ya Kristo.
Is that right?
Hiyo ni kweli.
In him dwells the fullness of the Godhead bodily.
Ndani yake unakaa utimilifu wa Mungu kimwili,
And all that was in Christ,
na yote yaliyokuwa ndani ya Kristo kayamimina ndani ya kanisa.
he poured into the church. Amen.
Amina.
You see?
Unaona?
Now his spirit, he said, if do not the works of my Father,
Sasa roho wake alisema, kama sifanyi kazi za baba yangu msiniamini,
then believe me not. But if I do the works of my Father,
lakini kama nafanya kazi za baba, hata kama msiponiamini, aminini kazi.
though you don't believe me, believe the works. The same tonight.
Ni usiku hivyo hivyo leo.
If a man does the works of God,
Kama kuna mtu anafanya kazi ya Mungu, yeye ni wa Mungu.
then he is of God. If doesn't the works of God,
Kama hafanyi kazi za Mungu, basi huyo mtu sio wa Mungu.
then he isn't of God. So may the Lord bless you while we pray.
Mungu awabariki tunavyoomba.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Nataka tuendelee hapa. Basi natosha. Asante ndugu. Nilitaka tukaze hapo kidogo. Nataka tuangalie mambo machache wakati tunapokwenda kumalizia ndugu zanguni. Mungu ni Mungu wa upendo. Wakati tunapoangalia jinsi ambavyo wakati unakwenda kwa kasi kuliko tunavyofikiri. Na wakati mwingine shetani anaweza akafika mahali ambapo akakudanganya. Akwambia kuna wakati muda ni mwingi sana, mambo yako mengi, kuna wakati ambapo utakuja mambo yatanyooka tu, lakini sio hivyo. Mungu ni Mungu ambaye ameruhusu kuwepo na kipindi cha wakati kwa ajili ya maisha yako. Mahali ambapo utakutana na yeye ili either upate wokovu ambao ni uzima wa milele au usikie ili ije hukumu. Tuko pamoja? Ni hivi, unapaswa utambue Mungu ana makusudi gani na wewe kuwepo duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani hivi, na kile ambacho nataka nikwambie, umtambue mjumbe ambaye Mungu amemtuma. Utambue ujumbe ambao Mungu ameutuma katika dunia. Na ni hivi, tumesoma kwenye maandiko pale kwamba wale Yerusalemu haikutambua siku ya kujiliwa kwake. Na mara nyingi pia na sisi wakati mwingine tunaweza tukapitwa juu ya wakati wetu wa kufanya mambo. Hata kwenye mambo ya kawaida unaona, lakini hili jambo ningelifanya wakati fulani, lakini huo wakati umepita. Unazungumzia historia ya kushindwa. Lakini elewa sasa basi kwamba sasa hivi kuna mambo ya kufanya. Uweze, unajua unaweza kafika mahali mpaka ukawa ni mtu ambaye unafikiria kwamba wewe umebinafsisha ugonjwa mpaka umekuwa ni mali yako. Ule mgongo tu unaniuma, ule wa kwangu, ule mgongo wangu, na utakuwa wa kwako japo uponyaji umetangazwa. Zile shida zangu, yule hatuivani, hatutapatana. Alafu unakwenda mbinguni, mbinguni ambayo hakutakuwa na kupatana ni mbingu ya namna gani? Mbinguni watakaoingia wagomvi ni mbingu ipi? Haipo. Wacha tu. Kesi yetu tutaamuliwa na Mungu huko mbinguni. Wapi? Hapa hapa. Yanapaswa yaamuliwe hapa hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Sio mahali pengine popote, hapa hapa. Ni hivi ndugu zanguni, wakati tunapokwenda kumalizia, hebu turudi tena katika maandiko hapa kidogo. Kuna andiko moja hapa katika Injili ya Yohana mlango wa 17. Yohana 17. Mungu na atusaidie. Mungu na akusaidie. Usiliache neno la Mungu lipite hivi hivi. Katika Injili hii ya Luka 17 mstari wa 22, akawaambia wanafunzi, siku zitakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake mwanadamu msione. Siku zitakuja, wakati utakuja utakapotamani kwamba namtaka sasa Mungu nikutumikie, muda hautakuweko. Utatamani kushuhudia, hautakuwa na wakati huo. Utatamani utubu, hakutakuwepo tena na nguvu hiyo. Utatamani kufanya hiki na kile kwa ajili ya ufalme wa Mungu, haitawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Na nakwambia wakati ndio huu. Wakati wa kujitolea kwa Mungu ndio huu. Usitoke kwenye ibada hii wakati una mzigo moyoni. Sikiliza hili andiko wakati unapoenda kumalizia. Katika waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Umtwike yeye fadhaa zako zote. Una ugonjwa, una dhiki fulani, Usiruhusu kwamba shetani apige kambi hapo. Sio mahali pake. Una nafasi. Unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu, una nafasi. Hebu tuinamishe vichwa vyetu. Alinitoa kwenye dimbwi la matope, kanisimamisha njia kuu ya mfalme. Ndiyo sababu naimba na kumsifu Yesu alishuka kaniinua. Alinitoa kwenye dimbwi la matope, kanisimamisha njia kuu ya mfalme. Ndiyo sababu naimba na kumsifu Yesu